Hatimaye msanii Rayvanny amemwomba radhi KAJALA kutokana na ile skendo iliyokuwa inamhusu mtoto wa KAJALA, Paula. Rayvanny ambaye ndiye aliyekuwa mhusika mkuu kwa skendo hiyo amesalimu amri na kuomba msamaha mambo yaishe, kwani kesi hiyo ilikuwa ni mbaya mno kwa msanii mkubwa kama yeye, na ni vyema wayamalize wenyewe kwa wenyewe, na pia iwe funzo kwa kila mmoja wetu matukio kama haya yasitupate. Rayvanny kupitia ukurasa wake amemwandikia KAJALA maneno haya, nitamnukuu. Rayvanny anasema kwamba duniani wakati mwingine kuna vitu tunafanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu KAJALA na kuwaomba radhi wazazi wetu na yeyote ambaye nilimkosa kwa kuposti video hiyo ambayo inaweza kutafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Basi huo ndio ulikuwa ujumbe wa Rayvanny kwa KAJALA akimwomba radhi. Imetokana na ile scandal ambayo ilikuwa ameposti video mbaya za akiwa na mtoto wa KAJALA, na ni vyema pia kupitia mtandao ule ule ambayo video ile ilirushwa, Rayvanny ameomba radhi. Na kwa upande wa Hamisa Mobetto ambayo pia alitajwa kama mhusika kwenye skendo hiyo, inaonekana kama kashayamaliza, kwani baada ya yeye na KAJALA wa unfollow, walikuwa wame unfollow each other, na pia sasa kwa sasa ukiangalia akaunti ya KAJALA na ukiangalia akaunti ya Hamisa, wawili hawa tena wamerudi wamefollow each other. Na pia ukiangalia akaunti ya Hamisa alishafuta ile post ya kutishia kumpeleka KAJALA mahakamani. Lakini kwa upande wa KAJALA bado hajafuta ile post ambayo aliwataja Hamisa na Rayvanny. Hatujui yaliyojiri hadi kufikia hatua hii, lakini ni vyema wameyamaliza.